Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Mbarawa. Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, mimi nianze kwa kuungana na waliotangulia kuchangia kumshukuru Mheshimiwa Rais hasa kwa kazi kubwa anayofanya ya kutuletea miradi mingi kwenye majimbo yetu. Mheshimiwa Spika, mimi nianze kwa kujielekeza kwenye chimbuko halisi, chimbuko lenyewe la mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, mamlaka ya serikali za mitaa, Mheshimiwa Spika, chimbuko lake tutakumbuka wote wakati wa ukoloni. Serikali za kikoloni zilianzisha mamlaka hizi na waliziita local authorities, lakini walizigawanya kwenye makundi takriban matatu, na zinazotuhusu wa Afrika waliziita native authorities. Lakini hapa nchini Tanzania hadi baba wa taifa ipo mwaka 1967 aliamua kuziondoa mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini baadaye miaka ya 1982 aliona umuhimu wa kurudisha mamlaka ya serikali za mitaa na zikatungwa sheria mbili za Bunge. Sheria ya serikali za mitaa mamlaka ya wilaya sura namba 200 sura namba 287 na sheria ya serikali za mitaa mamlaka ya miji sura namba 288. Halikadhalika mwaka 98 tukawa na sera ya mamlaka ya serikali za mitaa. Dhana ilikuwa ni kwamba, Mheshimiwa Spika, kutengeneza mazingira wezeshi kwa wananchi na ugatuaji wa mamlaka ulikuwa unakusudia kwamba wananchi washirikishwe moja kwa moja kupitia mamlaka zao pale, kwa maana ya kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, halikadhalika mpaka ngazi ya wilaya. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwenye eneo hili la baada ya kupitia taarifa ya CAG ukurasa wa CAG ukurasa wa 9. Mheshimiwa Spika, taarifa inaeleza kwa habari ya udhaifu katika uwekaji wa mitaji wa mamlaka ya serikali za mitaa. Udhaifu katika uwekaji wa mitaji wa mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, na taarifa imetolea mfano manispaa za jiji la Dar es Salaam wamewekeza hisa takriban milioni 24 na 36,348 kwenye benki ya DCB zenye thamani ya bilioni 5.77. Lakini taarifa inaendelea kusema kwamba benki hii utendaji kazi yake hauridhishi. Sasa udhaifu huu chanzo ni nini? Naomba nianze hapo. Mheshimiwa Spika, leo hii hakuna mwongozo, sheria, hata kanuni inayoweza kutoa mwelekeo au kuelekeza halmashauri namna gani zinaweza kufanya uwekezaji. Tuanze hapo. Hatuna mwongozo, sheria au kanuni inayoelekeza namna gani halmashauri zetu nchini zinaweza zikawekeza mitaji. Na ameendelea mbele zaidi akatolea mfano jiji la Dodoma kwamba hapo awali ndani ya jiji la Dodoma, ukisoma ule ukurasa 9 kuna mfano bora, mfano mzuri wa jiji la Dodoma kwamba limejenga hoteli ya nyota 5 pale mji wa serikali. Nianze hapo Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jiji la Dodoma sisi tulijiongeza tu wakati huo, na nitangaze maslahi. Nilikiwa na hudumu kama mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Na nianze budget sasa, nitoe mifano ya namna gani sequence ya yani mlolongo wa namna gani mapato yetu ya ndani yalikuwa yakikua mwaka hadi mwaka. Mwaka 2014 15 budget ya jiji la Dodoma na 15 16 ilikuwa bilioni manispaa Dodoma bilioni 4.5 na makusanyo yalikuwa bilioni 3.6. Mwaka wa fedha 2016 2017 makusanyo mapato makisio yalikuwa bilioni 3.9 Na makusanyo yalikuwa bilioni 4.8. Wakati huo tukatumia bilioni 1.8 kupeleka miradi ya maendeleo. Hapo awali ilikuwa ni ngumu hata kujenga chuo cha shule ya msingi kupitia mapato ya ndani. Tulianzia hapo. Lakini mwaka wa fedha 2017 2018 makisio yalikuwa bilioni 20 kutoka bilioni 3.9 tukakisia bilioni 20 na tukafanikiwa kukusanya bilioni 25, tuka break even. Sasa Mheshimiwa Spika, na kwa nini tulikisia bilioni 20 kutoka bilioni 3 bilioni 4.8? Kwa sababu utakumbuka mwaka 2017 hayati Daktari John Pombe Magufuli aliondoa kwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu, yani CDA, na yenyewe kwa bajeti yake. Sasa mwaka 2010 mwezi Disemba tukafanya mapitio ya bajeti. Wao bajeti yao tukaingiza kwa bilioni 13 ambayo inatokana na viwanja, na kwetu ikawa bilioni 7, ikawa bilioni 20. Lakini viwanja vile havikuwepo, ilikuwa ni bajeti tu kama bajeti. Tukavipima tukapatikana tukapata hiyo bilioni 13 na tukabreak even kwa bilioni 25. Hali kadhalika sasa mamlaka ya upangaji ikawa jiji kwa maana ya manispaa. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2018 19 tukakisia bilioni 67. Bilioni kutoka bilioni makusanyo bilioni 25 tukakisia bilioni 67. Tuka break even, tukakusanya bilioni 71. Tukasema viwanja muda unavyokwenda maana yake tafika mahala havina soko litapungua, na sisi karibu 70% ya mapato tutategemea viwanja. Na ndio ilikuwa fursa kwetu Dodoma. Nataka baadaye nitarejea namna gani halmashauri zingine zinaweza kufanya hivyo kwa fursa ambazo zipo huko. Mheshimiwa Spika, tukasema hapana, Dodoma ni makao makuu ya nchi. Sasa haya mapato ya bilioni 71 yatakuwa sustainable? Swali hilo likasema, swali jibu likawa hapana. Sustainability, yani uendelevu wa mapato hayo utafika mahala utashuka kwa sababu ya chanzo cha ardhi kikipungua, hatuwezi kufikia hayo malengo. Tukakaa na mwenyewe timu yetu, tukakubaliana tutafute uwekezaji ndani ya jiji la Dodoma. Tukaona fursa pekee Dodoma, watumishi wanahamia, watu mbalimbali wanahamia, tukasema tuanzishe hoteli, tujenge hoteli, na hii miradi ni ya kimkakati. Lakini pia tujenge pia nyumba za kupangisha watumishi. Tulikuwa tunafikiria hivyo ili hii fursa tuitumie kama makao makuu ya nchi. Mheshimiwa Spika, tukaanza na hoteli pale mji wa serikali. Ule mradi uliitwa Government City Complex, na lengo ilikuwa ni kujenga miradi mbalimbali hadi shopping mall pale. Kwa phase 1 tumefanikiwa kujenga hoteli ya bilioni 18. Naomba nike sawa sawa hapo. Phase 1 ni bilioni 18. Ile hoteli inaonekana pale mji wa serikali na ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Lakini haitoshi, tukatumia tena bilioni 9 kwa mapato ya ndani, sio mkopo wa benki wala fedha kutoka serikali kuu. Tukajenga hoteli nyingine mkabala na White House, ukumbi wa chama pale makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, ya bilioni 9. Hii yote ilikuwa ni mikakati ya kuhakikisha kwamba mapato yetu, ardhi ikishuka, ardhi ya demand ya viwanja vikipungua, maana sasa hii inakwenda kuwa mbadala wake. Leo hii hoteli hizo nadhani wanatafuta operators ili zianze kuleta fedha. Nataka kusema nini Mheshimiwa Spika? Ni kweli kuna udhaifu mkubwa kwenye namna ya miradi inayoanzishwa kwenye halmashauri. Kwa nini? Hoja ile ile, hatuna sheria, mwongozo wala kanuni inayoelekeza namna gani halmashauri zinaweza kuwekeza au kufanya uwekezaji. Na niseme tu dhana hii ya sera yenyewe huko duniani, nitoe mfano mathalani jiji la Pretoria, South Africa. Ukienda pale Tshwane Metropolitan City Council, Mheshimiwa Spika, wale wana hadi makampuni, wana idadi ya makampuni zaidi ya 6. Wanatoa dividend central government. Tshwane Metropolitan City Council. Sasa huko nchi zingine ukienda vile vile Nigeria, majiji mengi duniani yanajitegemea yenyewe bila kutegemea serikali kuu. Sasa nchini tofauti kidogo. Mathalan jiji la Dar es Salaam. Nilikuwa naangalia hapa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Spika. Lenyewe kwa mwaka wa fedha 21/22 limekusanya bilioni 75. Lakini leo ile current ya serikali kuu inapeleka mishahara ya watumishi inalipa serikali kuu. Bilioni 75 wanakusanya. Lakini hata kama mradi tu, hata kujenga tu zahanati, hospitali ya wilaya, bado tunasema central government.
Mheshimiwa Spika, unataka kueleza hapo. Kwa hiyo namna gani naweza kusema, lakini hali kadhalika Kinondoni 49 bilioni, Arusha 23 bilioni, Mwanza bilioni 17. Mheshimiwa Spika, nikirudi kwa maana ya fursa za halmashauri huko zilizoko. Natoa mfano kule niliko kwa sasa, jimbo la Mlimba. Mheshimiwa Spika, sisi bajeti yetu kwa mwaka ni bilioni 3.7. Tumetengeneza mpango wa kujenga kila mwaka kituo cha afya kimoja. Na mpaka sasa ninavyozungumza tunajenga vituo vya afya vitatu. Serikali kuu imetupa kimoja tu. Tunajenga kituo cha afya Chita, OPD imekamilika na tumefungua. Igima inajengwa kituo cha afya kata ya Igima, lakini pia tunajenga kituo cha afya kata ya Mofu kwa mapato ya ndani 1.5 bilioni. Sasa kama halmashauri ya Mlimba ndogo yenye budget ya 3.7 bilioni inajenga vituo vya afya, hivi kweli na Dar es Salaam wanapiga magoti serikali kuu? Majiji Arusha jiji. Na ndio maana sasa matumizi mabaya ya fedha yanatokea kwa sababu pesa haina matumizi. Wizara ijipange kutengeneza mpango kwenye majiji haya. Mimi niliwahi shauri kwa nyuma watengeneze clusters kwa majiji na manispaa, na ruzuku inavyokwenda waangalie halikadhalika wilaya, kwa sababu kwa mfano kule naniu nilikuwa naangalia pia halmashauri zingine, halmashauri kama nilikuwa kuna halmashauri zinakusanya chini ya bilioni 1, lakini fedha ya ruzuku ya maendeleo inaenda sawa na zingine ambazo zinakusanya zaidi ya bilioni 10. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa sababu upo hapa, hebu liangalie hili ili tusiwe na uneven distribution of national income, kwa sababu hatuwezi kupeleka fedha kwenye halmashauri zote ambazo zina uwezo wa kukusanya fedha. Kwa hiyo lazima tuangalie, tutengeneze clusters, cluster A, cluster B, cluster C, ili sasa tupeleke fedha za miradi ya maendeleo na recurrent, kwa maana matumizi mengineyo, ziende kulingana na mahitaji yao. Mheshimiwa Spika, baada ya kumaliza hayo, niende eneo lingine. Mheshimiwa Spika, mfano ni halmashauri ya wilaya ya Mlimba. Sisi tumekubaliana sasa, tumeshalima shamba la miti lenye ekari takriban 1386. Fursa tumeona ni miti. Nilipokuwa Dodoma niliona hoteli ni fursa. Kule tumeona fursa ni miti ya mbao. Halmashauri zote zinaweza kufanya haya. Nchi Mungu alivyoiumba Tanzania ina fursa za kila aina kwa sehemu yao. Hali kadhalika kule Songea wanaweza kulima hata mahindi. Huku wapi Rukwa wanaweza kulima hata mahindi ambayo ni miezi minne mitano unavuna. Sasa Mheshimiwa Spika, tukiendelea kusubiri kodi za wananchi, kama haitoshi tunalima pia na korosho na tumepanda ekari takriban 165 mpaka sasa. Nilikuwa nimesema Mlimba baada ya 5 years. Hata huko nyuma alisema Dodoma kwa sababu ni makao makuu ya nchi, kule tumeanza kutoka from the scratch. Inawezekana Mheshimiwa Spika. Changamoto tulionayo, narudia kusema, ni mindset, fikra. Unaweza kusema wakati mwingine unaweza kuzungumza kama uko sayari nyingine, kumbe sayari uko sayari hii. Mheshimiwa Spika, changamoto ni fikra, mindset, commitment, utayari wa kuamua kufanya jambo, lakini mwisho uzalendo. Unakuta mkurugenzi wa halmashauri tangu ameteuliwa hata kubadilisha kiti hawezi. Hata kiti tu. Hata kubadilisha kiti, hata mkao wa kiti tu. Kule South Africa nafasi hizi nyeti zinatangazwa, watu wanaomba na wanamuita municipal manager. Hawaiti director, wanaita municipal manager, city manager. Wanatangaza tena na wanatangaza kazi ajira na wanaomba watu professionals. Na sasa sisi mfumo wetu ni uteuzi. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi najaribu kusema, najaribu kueleza food for thought. Mheshimiwa Spika, nijielekeze eneo ambalo lingine muhimu sana, eneo la ofisi ya mkaguzi wa ndani ya halmashauri. Ofisi hii ni muhimu sana, lakini tunaitazama kana kwamba haina kazi, haisaidii chochote, na ndio maana mianya ya wizi wa fedha za serikali inatokea. Leo hii uliza halmashauri ngapi zina mkaguzi wa ndani ana gari, anakagua miradi ya maendeleo hana gari, hana facility. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Waziri hilo liangalie. Lazima ofisi ya mkaguzi wa ndani ziwezeshwe zifanye kazi zao vizuri. Huyu ndio watchdog wa kwanza kwenye level ya halmashauri kule. Hiyo Mheshimiwa Spika, mwisho nijielekeze kwenye eneo hili la mfuko wa mikopo kwa vikundi. Mheshimiwa Spika, tuna sheria nzuri kabisa. Na niwaambie Mheshimiwa Spika, fedha hizi zinazokuwa kwa vikundi zina tija sana kwa wananchi wetu. Sisi Mlimba, nataka nitoe mfano Mlimba. Na nasema kwa sababu tunayafanya hayo. Mlimba sisi kila mwaka hatudai chochote. Wananchi wanarejesha fedha zote. Tumefanyaje? Naomba ni share experience. Tumetengeneza utaratibu wa majukumu na majukumu. Kwa hiyo madiwani wao kwenye vikundi vya kata fulani anasimamia kurejesha fedha. Na kama kata hiyo kuna kikundi chochote hakijarejesha fedha, Mikopo ijayo hakipati, kata hiyo haipewi kwenye mgao. Kwa hiyo inakuwa ni jukumu la diwani kuwa mlezi wa kikundi na kuhakikisha fedha inarejeshwa kwa wakati. Bado kusema Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kingine imelia, naomba kusema tu kwamba mchango wangu nihitimishe hapo, lakini nakushukuru sana, asante.
Asante sana. Mheshimiwa, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Mbarawa na nikasema atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, lakini kuna wabunge hapa wameomba kuchangia ya asubuhi kwamba wana dharura mchana. Kwa hiyo Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo utachangia mchana. Nalazimika kusema hivi ili kwa sababu nilikuita jina. Sasa wananchi wako wasije wakasema mbunge wetu yuko wapi na ameitwa jina. Kwa hiyo utachangia mchana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.